Na huku mdahalo kuhusu unga wa bei nafuu ukiendelea nchini, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali itahakikisha bei ya unga nchini imeshuka hadi shilingi 120. Naibu Rais amesisitiza bei ya unga imeshuka hadi shilingi 159 kutoka 230, japo hali imeendelea kuwa tofauti madukani. Na kama anavyoarifu Gatete Njoroge, wasaga nafaka nchini wanashikilia kuwa bei hii itashuka tu baada ya mahindi ya bei nafuu kuwasili nchini.
Naibu Rais akizungumza mjini Mombasa amesema juhudi za serikali zimewezesha bei ya unga kushuka maradufu ikilinganishwa na mwaka jana ambapo bei ilikuwa zaidi ya shilingi 200.
When we came in, the cost of unga was 230 shillings. We have progressively, through good thinking and planning, without any subsidy, brought the cost down to 190, to 180, to 170, to 160. As we talk today, on the shelf, there are many supermarkets offering unga at 159 shillings, up to 155. And I can tell you it will continue going down, awaiting the harvest in September.
Lakini ni unga wa Umi ambao unauzwa kwa bei nafuu ikilinganishwa na aina nyingine. Unga mwingine wa bei nafuu ni wa shilingi 166 wa Ajab. Unga mwingine ulioko kwenye maduka ya jumla bado bei ni kati ya shilingi 198 na 262. Utata kuhusu kupungua kwa bei sasa ukipelekea waziri wa kilimo Mithika Linturi kuagiza mkutano na wasaga nafaka waliopewa leseni za kuleta mahindi yasiyotozwa ushuru nchini.
On Friday at 10 o'clock, I have called all of them, or anybody else who is a beneficiary of the permit, either for maize, for rice, or whatever commodity that we are bringing in for a discussion with them. Because whatever revenue that the government is going to lose by way of import duty must be reflected in the reduction of the price of that commodity in the market.
Baadhi ya wasaga nafaka wamesema kuwa Wakenya watapata afueni baada ya mahindi ya bei nafuu kufika nchini.
Within siku 14 tutaweza kuwa tumeingiza hii mahindi na tunawahakikishia consumers kwamba tutaweza kuleta bei hata chini ya shilingi 150. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tumekaa tumelizungumzia na tunaona litawezekana.
Haya mahindi tumeyaagiza katika nchi yetu ya jirani ya COMESA, ambapo ni wakati wao wa kuvuna, na hapo awali hayo mahindi hatungeweza kuyapata kwa bei ambayo tumepata siku ya leo, kwa sababu ilikuwa sio wakati wao wa kuvuna.
Wasaga nafaka hao ambao hawakuwa miongoni mwa wale waliopewa leseni za kuagiza mahindi isiyotozwa ushuru na ambao bado wanadai malipo kutoka kwa serikali, wamesema kuna haja ya serikali kuhusisha wote katika juhudi za kupunguza bei ya unga. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.